Fedha zinatokana na vyanzo tofauti tofauti. Chanzo cha kwanza ni chanzo cha fedha wanayopata TARURA kutoka kwenye serikali kuu. Chanzo cha pili, kuna miradi ambayo serikali kuu inaiomba nchi wahisani na tunakubaliana tunapata fandi inakuja kujenga barabara zetu. Chanzo cha tatu, kuna own source inayotokana na mapato yetu ya ndani. Halmashauri zetu pia mnatenga asilimia 10 kuziwezesha TARURA kufanya kazi. Maombi yangu nilishasema tulipokaa kwenye kikao alipokuja waziri wetu wa ujenzi ya kwamba bajeti zote za halmashauri kwa mwaka huu 2025/26 tujikite kuweka kipaumbele cha kwanza cha ujenzi wa barabara. Juzi nilipoenda pale jiji kwenye baraza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliniahidi ya kwamba yale mambo yote uliyotaka yawe kipaumbele jiji wameyazingatia. Na imani tutakapoingia kwenye kikao cha RCC bajeti zetu zita reflect pia namna ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba na sisi kupitia mapato yetu ya ndani tumeweka mkazo katika ujenzi wa nini, wa barabara. Jambo la tano, tulikubaliana kwamba tumwalike waziri wa TAMISEMI kwenye maazimio ya kikao tulichofanya cha bodi ya barabara. Tulikubaliana tumwalike waziri wetu wa ujenzi, tumwalike na waziri wetu wa TAMISEMI. Waziri wa ujenzi tulimpata na tarehe 18 mwezi wa 12 tulikuwa na kikao naye hapa, na tukafanikiwa pia kumpata na waziri wa fedha. Waziri wa TAMISEMI alikuwa anamalizia ziara yake Tanga ili aweze kuja hapa Arusha tufanye kikao kabla ya bunge la bajeti. Kwa bahati mbaya amepatwa na msiba wa baba yake mzazi na akalazimika kukatisha ziara kuelekea nyumbani kwa ajili ya kuendeleza na taratibu za msiba. Na hivi tunavyoongea, hata mimi mwenyewe leo nilikuwa natakiwa niwe Zanzibar, ni sehemu pia mojawapo ambayo mzee yule aliishi kwa muda wa kutosha na ndugu pia. Kwa namna hiyo tunampa pole waziri wetu Mchengerwa kwa msiba mzito mkubwa, na tunamwombea yeye pamoja na familia nzima. Mungu aendelee kuwapa faraja, aweze kuwapa nguvu katika nyakati ngumu wanazopitia za kupotewa na baba yao mzazi. Sisi kama mkoa tunamtegemea na kumtumainia ya kwamba baada ya ratiba zake kuisha atakuja kwenye mkoa wetu na kujadili mchakato wa barabara, na tutaalika wadau wote wa mkoa wa Arusha,